Wale wote wenye nia ya kutorosha madini, kama nilivyowahi kuambia huko nyuma, hizo zama zimepitwa na wakati. Kwa kweli mtu yote anayetaka kutorosha madini kwenye nchi hii anatafuta vitu viwili. Nilishawaambia anatafuta umaskini, anatafuta na jela. Na sisi kama serikali tusingependa kuona watu wetu ambao tunatamani wa mabilionea wanaishia kwenda jela. Wafuate utaratibu, hakuna kitu ambacho wamekihitaji hakipo. Wachimbaji wa madini waliomba kupunguziwa kodi mbalimbali, Mheshimiwa Rais aliziondoa. Wachimbaji wa madini hawakuwa na mahali pa kuuza madini yao. Mheshimiwa Rais akatuelekeza masoko yamejengwa nchi nzima. Wakitaka export permit leo haichukui masaa mawili na umeshapata vibali vyote, unasafirisha kwenda nje ya nchi. Mifumo imewekwa, lakini wako watu wachache ambao bado hawaridhiki na hali hii, wanataka kuendelea na vitendo hivyo. Nataka niwaambie wasiendelee na jambo hili kwa sababu kwa vyovyote vile hawatafanikiwa. Narudia kusema hawatafanikiwa na wala hawatatoboa kabisa kwa namna ambavyo tunaenda kusimamia. Za hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge, Mheshimiwa Rais alielekeza Wizara ya Madini mambo kadhaa ya kwenda kufanyia kazi, pamoja na kuwatengea maeneo ya kuchimba, lakini jambo jingine alilosisitiza ni wachimbaji wadogo kupatiwa mikopo. Ni jambo ambalo jana tu wakati nikiwa ofisini niliwaambia tuanze kuliangalia namna gani tutafanya utaratibu wa wachimbaji wetu waweze kupatiwa mikopo kwa ajili ya kununua vifaa ili waweze kuchimba kwa urahisi zaidi. Lakini sio hilo tu, hata kuwafanyia utafiti kwenye maeneo ambayo wanaenda kuchimba. Tunataka wachimbaji wetu wahame kwenye uchimbaji wa kubahatisha, wachimbe kwenye uchimbaji ambao ni wa uhakika zaidi. Mtupe muda ili jambo tutakuja na mkakati wake baadaye litakaa vizuri.